Ona kũrĩa ndirĩaga. Ona kwĩ handũ hakinyĩte ngoria kaĩ gũtarĩ thirikari kĩndũ.
Sipati lepe la usingizi wala sili vizuri. Mara kwa mara nimekuwa nikijiuliza iwapo kweli kuna serikali, kwani nahitaji usaidizi.
Ona kaĩ hatarĩ mũndũ ũngĩyuma tondũ gĩcigo nĩkĩo nyonete.
Ningependa mume wangu azikwe ili nipate furaha kama watu wengine.
Ingĩenda thikũrwo mũthuri wakwa nĩgetha ngorwo ĩgĩcokere ngĩikare ngenete ta andũ arĩa angĩ, na ngĩmenyaga ndĩ wa mwena wa thirikari, tondũ nyonaga ndĩ ta ndĩ wa mwanya.
Vile vile nijue kweli kuna serikali, kwani sasa nahisi kutelekezwa. Nikiwaona hapa nahisi raha moyoni, nikitumaini kilio changu kitasikika.
Rĩu ndĩramuona haha ndĩraigua ngenete mũno, ona ngona ũhoro ũcio ta wĩ hakuhĩ mũno,
Ni uchungu wake mjane wa Peter Kinyanjui, Bi Joyce Kinyanjui, umemsakama kwa miaka 10 sasa.
Alafu tutakuja hapo.
Uchungu wa kukosa kumzika mumewe kwa sababu ya mzozo wa ardhi kati yao na ndugu wa kambo wa Peter Kinyanjui.
Hapa ndio tulikuwa tumetayarisha kupumzisha mzee. Hatukuweza kuchimba juu wakati tulikuwa tunatayarisha kuchimba ndio hiyo court order ililetwa na tukasimamishwa, tukaambiwa tusifanye chochote juu.
Mzozo huo uliwalazimisha kumtafuta wakili atakayewasaidia kupata haki. Hata hivyo, wanasema kuwa haki imewaponyoka.
Tukaenda kituo cha sheria, tukapewa lawyer mwingine anaitwa Seth Ojienda. Tukaambiwa yeye ndio the best lawyer wa mashamba. Tumekuwa tukiattend hiyo koti, lakini kila mara tulikuwa tunazungushwa tu, hatujui ni nini inaendelea. Sasa siku moja nikamuuliza yule lawyer wetu, kwani kesi yetu iliendaje? Alinipigia simu akaniambia, kesi yenu mlishindwa na hawa vijana. Nyinyi hamna shamba, mlishindwa na hawa vijana, na mkitaka mnaweza tafuta lawyer mwingine.
Muda huu wote mwili wake marehemu umelazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kigumo. Ni hali ambayo imewababaisha mno na hawawezi wakaendelea na shughuli za kawaida.
tondũ ndĩna thĩna mũingĩ wa ngoro yakwa.
Ninasumbuka sana moyoni kiasi kwamba huwa sijui macheo wala machweo ya jua, kwa sababu nafsi yangu iko mbali nami.
Na njikaraga gũkũ ndĩ nyiki ndiũĩ gũkĩaga rĩ, kana gũtukaga rĩ, tondũ hakiri nĩ ciorire ciothe.
Huwa napika chakula kinanishinda kula, nikijiuliza tutaenda wapi na watoto wangu.
Ona irio nĩ ndugaga ngaremwo nĩ kũrĩa, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, tũgathiĩ kũ na ciana ciakwa.
Kwa maisha imekuwa ngumu sana, na hata hiyo pesa ya kumlipa hatukuwa naye. Ilibidi tuuze kila kitu, ng'ombe, mbuzi, mashini ya kushona tulikuwa nayo, baisikeli nilikuwa nayo nikauza ili kusudi niweze kugharamia ile pesa.
Ndĩrenda
Ningependa Rais Uhuru ajue masaibu yangu ili ajue atakavyonisaidia, kwani nimekuwa mnyonge kabisa.
Uhuru akinyĩre ũhoro ũyũ, amenye ũrĩa angĩkĩndeithia, tondũ ndirĩ na hinya, ndirĩ.
Mwezi wa 5 mwaka huu, familia yake Peter Kinyanjui ingefika hapa kwa makumbusho ya kifo chake miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, mwili wake unasalia katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kigumo. Doreen Katwai, QTV.